Hospitali ya Kiambu Level 5 kwa mara nyingine imegonga vichwa vya habari baada ya mama mjamzito aliyefika kujifungua kukosa huduma za matibabu, kwani matabibu kwenye chumba cha kujifungulia walikuwa wanashughulikia visa vitatu vya dharura. Judy Wambui mwenye umri wa miaka 30 ameelezea kusikitika kwake baada ya kutakiwa kuhamia hospitali ya rufaa ya Kenyatta ama hospitali nyingine. Daktari Elias Maina ambaye ni mwanakamati mkuu kwenye baraza la wahudumu la huduma za matibabu wa kaunti hiyo amethibitisha kutokea kwa kisa hicho na kusema kuwa uchunguzi umeanzishwa kubaini kuchelewa kutolewa kwa huduma.
Mama, mimi nimeshawahi zaa na ninajua uchungu ya mtoto.
Nikatumwa kufanyiwa ultrasound ya mtoto na blood sample. So you'll understand that kutoka kwa maternity ni distance kurudi huko nje kufanya test ya blood na test ya scan. So there were queues everywhere.
Have taken statements and we are following up on what exactly transpired in this particular case. And if we find any case of mismanagement, any case of professional negligence of mismanagement, we are going to take a stand action against whoever is involved.
Able to receive her and do the normal procedures of triage, upon which she was sent for an ultrasound to confirm the status of the baby. And unfortunately, the baby was already had passed on. So now we made arrangements to take her to theater, which includes blood tests and ultrasound. And now for her to go to theater, there are the normal procedures that have to go on.
Kwingineko, mtazamaji, serikali imetenga mgao wa kima cha shilingi milioni 700.